Saizi tunazungumza kidini bila aibu, tunazungumza kikabila bila aibu, tunazungumza kivyama bila aibu. Watu wanatekwa mpaka tumezoea kutekwa. Watu wanatekwa, tuko tunashangaa tu, utafikiri nyumbu wanavyokamatwa wakiwa kwenye msafara wao. Kila mtu anafikiria wametekwa ni wenzangu, sio mimi. Ukiona mwenzako ametoka, you are next. Mimi siku zote ulikuwa ukiniona nimekaa hapa, rafiki yangu Mdude angekuwa pale ananisubiri. Sio akili, lakini rafiki yangu. I don't see Mdude, then who is next? When Mdude is not around, who is next? Me. Sio yule, sitasema yule amechukuliwa ambaye nilikuwa natembea naye hapa. Mpaka leo hawataki kumwachia. Waliomchukua wanajulikana, mahali walipo panajulikana. Mamlaka tumezilalamikia, mahakama imesema hawajafanya kazi yao sawa sawa. Ofisi ya RCO Mbeya inajulikana, Shabani Charo anajulikana, lakini aliyetekwa Mdude, mbuzi wa kafara, forget about him. That's how we behave and we think we are safe as a nation. Lazima tuwe makini. Saizi watu wanatekwa, watu wanapotea. Lazima taifa tukae pamoja, tujadiliane shida iko wapi. TLS inatoa wito kwa serikali kwamba kwa kuzingatia ufinyu wa muda uliobaki, tusitishe mambo mengine yote, tukae mezani, kwa sababu saizi sisi kwamba tumeanza leo wiki zaidi ya ngapi huko tunatuma barua hazijibu, lakini saizi tumebakiza labda siku 2, siku 3, serikali ione mchelea mwana kulia mwisho ulia yeye. Waswahili wanasema halahala kidole na jicho. Sisi tunasema ili dhamira yetu iwe safi, na tunasema kwa nia ya dhati kabisa ya kutokupendelea mtu, ila akionewa mtu tutamtetea, na tukilazimika kumtetea hata mara 20 tutaendelea kumtetea kwa sababu umemwonea, na ukifanya vizuri tutakupongeza. Ndio maana wakati fulani mnakuazika mkiona tunapongeza serikali. Ikifanya vizuri tunaipongeza kwamba serikali hapa ili mmepiga bao hii safi. Na nikipongeza serikali nisilaumiwe, kwa sababu mimi sio adui wa serikali, ni mdau wa serikali kisheria.